Vile vile jueni kwamba hii ibada ya funga ina adabu maalum. Baada ya kusoma na kutambua faida zilizomo ndani ya ibada ya saumu, basi ibada ya saumu ina adabu zake. Swala ina adabu zake, ina khushui zake. Kila ibada ina miko yake. Ibada ya hija ina mahala mwake kuhirimia, ina miko yake. Ukifanya hivi unaharibu ibada ya hija. Na ibada ya funga vile vile ina adabu zake vile vile. Anna lisaumi adaban tajibu muraatiha, inawajibika kabisa Waislamu kuzichunga adabu hizo. Walladhi samat jawarihuhu anil athami fasaimu, basi mfungaji huwa alladhi samat jawarihuhu. Hizi ni katika adabu za funga hizi. Mfungaji wa kweli ni yule ambaye vimefunga viungo vyake vyote, anil athami, kutokana na mambo ya madhambi. Miguu inakuwa haiendi katika zinaa, haiendi katika usengenyaji, haiendi katika chokochoko za kugombanisha watu. Mikono haikamati riba, mikono haikamati haramu, mikono haiibi, mikono haikamati chochote kilichokatazwa. Macho nayo vile vile hayaangalii mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Alimradi fasaimu, mfungaji, huwa alladhi, ni yule ambaye samat jawarihuhu, vimefunga viungo vyake vyote, anil athami, kutokana na madhambi, walisanuhu, na ulimi wake, anil kadhibi, unafungika kutokana na uongo, walfahshi, na machafu, wa kauli zuri, na maneno ya uongo, wa batnuhu, na tumbo lake vile vile, ani taami, limezuilika kutokana na chakula kwa kutwa nzima halili kitu, washarabi, na kunywa vile vile, wa farjuhu, na utupu nao vile vile, ani rafathi, umezuilika kutokana na kuingilia. Utupu pia unazuiliwa ile ladha ya kiwiliwili. Kwa hivyo mfungaji wa kweli ni yule ambaye amefunga kila kitu, sio kafunga mdomo, sio tumboni akindi kitu, halafu kakaa kitako pahala anapoteza wakati kwa kuangalia kaseti ya video, watu wanafanya mambo machafu ndani ya ukanda wa video, ikawa yeye anapata starehe ya kiwiliwili pale na kuiandisi akili yake pale, akadhani kwamba funga yake inaendelea. Hawezi kuwa kafunga pale, funga kaifisidi bora kwa batil. Asidhani mtu kama kajizuilia kula na kunywa akakaa pahala ikawa anastaladhi katika kutamka maneno ya kumsema mtu, anaona ladha kubwa sana. Ikiachwa habari ya huyu inakuja habari ya yule, na halafu mwingine yuko pale anaona raha kubwa mno kusikiliza michapo ile, anahimiza ehe ehe ehe, tena ikawaje? Anaona raha kusikiliza pale, inakuwa ile funga kuifahamu ni nini. Kwa hivyo inakuwa maana ya funga imepotea na ibada haipo tena. Fasaimu huwa alladhi samat jawarihuhu, mfungaji ni yule ambaye vimefunga viungo vyake vyote, anil athami, kutokana na mambo ya madhara au madhambi, walisanuhu anil kadhibi, ulimi unafunga katika uongo, walfahshi, na kutamka machafu, wa kauli zuri, na kutamka uongo, wa batnuhu min ani taami, na tumbo linafunga katika chakula, washarabi, na katika kunywa, wa farjuhu anir rafathi, na utupu wake vile vile watakiwa ufunge kutoka na mambo machafu. Fa in takallama, ikiwa atazungumza neno mfungaji wa kweli, lam yatakallam bima yukhriju sawmahu, hatozungumza maneno ambayo yatakayoitoa nje funga yake. Wa in faala, na kama atatenda matendo, lam yafal ma yufsidu sawmahu, hatokubali kufanya jambo la kufisidi funga yake. Fa yukhriju kalamahu nafi'an salihan, kwa hivyo mfungaji huwa anayatoa maneno yake kwamba ni yenye kunufaisha tena ni mema. Wakadhalika a'malahu, na vile vile vitendo vyake akivitoa, fahuwa bimanzilati raihati, anakuwa yuko daraja moja na harufu nzuri, allati yashumuha, harufu nzuri huwa inamkusanya, min jalisin hamilil miski, kutokana na mtu ambaye kakaa kitako pahala ambapo yuko mtu kachukua manukato, ukikaa naye karibu lazima utaondoka nayo. Kadhalika man jalasa saima, na vile vile yoyote aliyekaa na mfungaji kwa kweli kweli hasa, intafaa, atanufaika bimujalasatihi, kwa kule kukaa naye, wa amina fiha, na atasalimika hapo, minazuri, na kauli za uongo, walkadhibi, na mambo ya pumbavu ya uongo, walfujuri, na maovu mengine mbalimbali, wadhulmi, na dhulma. Hadha.